Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe wewe umechagua mahali hapa kuwa sehemu yako ya kumwabudu Mungu, sema amina. Ubarikiwe wewe ambao umepafanya mahali hapa kuwa fungu lako la kumsikiliza Mungu, sema amen. Jamani, naongea na watoto wa Mungu eh. Unabarikiwa na kile naongea, si ndio? Ubarikiwe na Mungu wa Isaka na wa Yakobo. Luka sura ya 18 mstari wa 25 mpaka 27. Biblia inasema hivi: kwa maana ni vyepesi kabisa ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko matajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Nani anaweza kuokoka kama mambo yako hivyo? Yesu akasema, yasiyowezekana kwa mwanadamu yawezekana kwa Mungu. Ule mji ulifungwa, alafu kawekwa milango mingapi? Hiyo milango 12 ni kwa kila kabila na mlango wake. Sasa ule mji ulikuwa unafungwa saa 12 jioni. Na mnisikie tena, ule mji unafungwa saa 12 jioni. Ukifungwa saa 12 jioni, kuna vimilango vidogo vidogo kiasi cha kuingia mtu tu. Sasa ngamia wote tunamjua urefu wake unafika wapi. Ili umpande lazima pige magoti. Sasa ngamia huyu ukimgonga anainama, unamgonga nyuma anakaa chini, afu unamgonga tena anaanza kutembelea magoti. Maana yake, tafsiri yake ni unyenyekevu. Ananyenyekea, anapita kwenye kamlango. Kale kamlango kwa tafsiri ya Kiebrania kanaitwa nini? Sindano. Leo nataka nikufundishe yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa mme wako, kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa kaka yako, kwa Mungu. Hata yasiyowezekana kwangu mimi, kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wazazi wako, kwa Mungu. Yasiyowezekana kwenye serikali ya Tanzania, lakini kwa Mungu yanawezekana. Sema amen. Nimegusa serikali ya Tanzania. Unajua, kulingana na vitu ambavyo vimepanda panda, kila mtu analia maisha ni magumu, maisha ni magumu. Fika mahali useme yasiyowezekana kwa Tanzania, kwa Mungu yanawezekana. Usianze kukiri kile unachokikiri mdomoni ndio shetani anakifanyia kazi ama Mungu anakifanyia kazi. Tuna wafalme wawili tu hapa, sema amina. Tuna Mungu, tuna shetani. Kwa kile unachokikiri shetani anatekeleza. Kwa maneno yako yawe ni maneno ya kibusara, ya kukiri wokovu, ya kukiri nguvu za Mungu. Naongea na taifa takatifu, naongea na watoto wa Mungu. Sasa nirudi kwenye maandiko yangu. Yasiyowezekana kwa Mungu, kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Maana yake ni nini? Yeremia 1 mstari wa 11 mpaka 13. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia mwanangu, nabii wangu, unaona nini? Mimi Yeremia nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Neno la Bwana likanijia tena mara ya pili kusema, unaona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji ya moto yanayochemka na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wanaokaa katika nchi hii. Unaona nini? Unaona nini? Twende tukasome kitabu cha Yoshua pale. Yoshua sura ya 5 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu mliotoka Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Kama hivi unavyoona leo hapa tunaiviringisha aibu za watu hapa. Basi wana wa Israeli wakapanga hema zao huko Gilgali, nao wakala sikukuu ya Pasaka siku ama tarehe 14 ya mwezi huo jioni katika nchi tambarare ya Yeriko. Nao wakala katika mazao ya nchi siku ya pili ya kuiandama hiyo sikukuu ya Pasaka, mikate isiyotiwa amira na bisi. Siku hiyo hiyo ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake.
Baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi. Na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanani mwaka huo. Walikuwa wanakula mana ya kutoka mbinguni. Walipokula tu ile Pasaka, wakala na visivyoliwa, wakala vitu vya nchi ya dunia. Basi ile mana mbinguni ikakoma. 13 ndio target yangu na ndio lengo langu, nataka nikusomee hapo. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, ambao ameambiwa huo mji nimewapa ni wa kwenu, lakini bado umefungwa, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, anaona mtu mwanamume akiwa amesimama kumkabili yeye mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe uko upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini mimi nimekuja sasa ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka mpaka kiusouso mpaka ardhi chini kabisa. Jamani, akasema hivi, Bwana ananiambia nini? Anasema niseme nini Bwana wangu? Ninachotaka kusema ni hiki kitu kimoja. Yoshua akiwa amevua macho. Kuvua macho ni kuangalia kwa umakini. Alipoangalia kwa umakini, anamuona mtu ameshika bunduki. Ikabidi Yoshua aingie mashaka, akaingiwa na hofu, akamsogelea. Ndugu, tupo kwenye kiwanja cha vita, tuko kwenye ardhi ya vita. Sasa naomba niambie wewe uliyeshika bunduki, uliyeshika panga, tena hilo panga liko wazi, limetolewa kwenye mfuko wake, umeshika mkononi, unataka kumkata nani? Uko upande wetu unataka kutusaidia, ama uko upande wa adui zetu? Kutafsiri kimungu, sema amen. Nikuongeze maandiko mengine na ya nukuu. Luka 1:26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa, sawa, jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, jina lake bikira huyo anaitwa Mariamu. Akaingia nyumbani mwake. Hebu ona tafsiri ya kimungu ilivyo tofauti na akili za kibinadamu. Yule malaika akaingia nyumbani mwake mwa Mariamu akasema, salamu uliyepewa neema na Bwana yuko pamoja na wewe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Ni salamu gani? Mabinti mpo hapa? Mabinti mpo hapa? Unashangaa mtu anakuambia malikia, mrembo. Usiitike tu be be. Jiulize, salamu hii ni ya namna hii, jina ni jina la aina hii, sifa ni hii, ni vyeo hivi ni vyeo vya aina. Sidhani, sina uhakika sana na wake za watu, lakini tuongee na watoto ambao pengine watakutana na changamoto kama hizo, tuwaokoe. Sema amina. Mke wa mtu utakuwa umejitakia mwenyewe. Biblia inasema hivi, naye akafadhaika sana moyoni mwake, akasema hivi, salamu hii ni salamu ya aina gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake huyo mtoto utamwita jina lake Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele na milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana simjui mwanamume, yani sijawahi kukaribiana na mwanaume yoyote hapa duniani. Litakuwaje jambo hili? Malaika akampa majibu akamwambia, itakuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakujulia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika na kama kivuli. Kwa sababu hiyo basi hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu na kitaitwa mwana wa Mungu aliye juu. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize niongee na wewe. Naongelea kwa habari ya tafsiri ya kimungu. Sema amen. Mtu mmoja akaniambia, baba, nimeota ndoto mbaya. Nimeota niko kando ya mto, afu mto ni mkubwa mno. Nimeota mimi nimekaa pembeni, nikaogopa sana. Unaona ndoto zinavyotisha.
Mtu mwingine anaota anapambana na joka kubwa, anapambana nalo, lakini ile ndoto hajui maana yake nini. Unatakiwa umpate Roho Mtakatifu akufundishe kutafsiri. Haimaanishi kila kitu unachokiona kwenye ndoto ni hatari. Sio kila kitu. Unaweza ukaliona joka, lakini lile joka limekuja kukusaidia vita yako. Farao hakumsaidia Yesu. Walipotaka kumuua Yesu, Farao si alikataa? Akasema mimi hapana, siwezi kusaini kifo chake, labda tumchapeni viboko 12. Sema amina. Akaishia tu hapo. Si alimuokoa? Wao wakasema dhambi yake na iwe juu yetu, tupe tumchinje huyu. Sema amina tena. Lakini nisikilize niongee na wewe mchana wa leo. Kutafsiri mambo kimungu. Yeremia akiwa amelala usingizi, akaota fito, anaziona fito. Fito ni matawi ya mti kama huu hapo. Tawi la mti kama hilo hapo. Yeye analiona lile fito. Kwa namna hiyo tukimpelekea mwalimu kama huyu hapa fito, atachapia wanafunzi. Wamemletea fimbo. Mwanafunzi akimwona mwalimu ameshika fito, atajua hapa leo marati zinapita. Maana ameona fito, ameona fimbo. Sema amen. Yeremia anaambiwa na Mungu, unaona nini? Anasema anaona fito, fito za miti. Akajiuliza kibinadamu, fito za kumtandikia nani? Unaona namna ambavyo unaweza ukatafsiri kibinadamu kwa haraka haraka. Unatafsiri fito za kujengea nyumba, unaweza ukatafsiri hivyo, fito za kumtandikia mtu, si ndio jamani? Lakini tukamwona mtu mwingine anaitwa Joshua, yuko kwenye wakati mgumu, yuko kwenye kipindi cha vita, lakini anamuona mtu mbele yake upande wa adui anakuja, tena ameshika upanga mkononi. Sina habari kama ule upanga ulikuwa salama, inawezekana ulikuwa unavuja na damu, maana amechinja, kuna watu wamechinja upande wa pili, lakini anakuja kwa Yoshua, na ni kipindi cha vita, kipindi cha kwenda kumiliki mji wa Yeriko. Anamwona mtu, Biblia inaniambia Yoshua akasema, wewe simama kwanza, wewe uko upande wa nani? Kama uko upande wa adui sema, kama uko upande wetu sema. Anamuona ameshika upanga mkononi. Biblia inasema Yoshua, yule malaika akasema, mimi ni amiri jeshi wa Bwana. Yoshua akapomoka chini. Inawezekana kuna mambo unaona, lakini unaona kinyume kinyume. Unaziona nguvu za Mungu zinakuja, zinakuja kivita vita. Sikiliza nikupe mfano mwingine unakuja hapa hapa. Ukiacha mambo ya Mariamu, anaambiwa na mtu, unachukua mimba utazaa mtoto mwanaume atakomboa watu. Anasema jambo hili itawezekanaje? Mimi siwezi. Akaambiwa utabeba sasa, lazima utabeba. Utabeba mimba. Nje na Yusufu utabeba mimba. Na hiyo mimba itakuwa ni ya Roho Mtakatifu, ni mtoto wa Mungu huyo, atakomboa watu. Sikiliza mtu mwingine. Mtu mwingine ni Elia. Biblia inasema hivi, alikuwa anajiombea afe. Anapojiombea afe, Mungu hakuleta kifo. Gema limegemuka, gema jabali limeegama, lina kreki ya kutosha. Akakaa pale jiombea afe. Lakini Mungu akasema hapa hakuna kifo, kuna kuishi. Hapa hakuna mauti, kuna kuishi. Elia anajiombea afe. Biblia haisemi alikaa siku ngapi anajiombea afe. Mungu akasema kifo hapa kipo, hapa upo uzima, hapa kuna kuishi. Akaondoka tena, akaliona limti nene limeng'oka mizizi linataka kuanguka. Akakaa chini ya mti akajiombea afe. Mungu akasema hapo napo hapana kifo, hapo pana kuishi. Tafsiri ya kimungu, vile anavyoona mwanadamu sivyo anavyoona Mungu. Mungu anaona vice versa na wewe. Wewe unaona baraka, Mungu anaona laana. Wewe unaona kifo, Mungu anaona uishi. Wewe unaona kuishi, Mungu anaona kifo. Tunavyoona wanadamu sivyo anavyoona Mungu. Sijui kama naongea na watoto wa Mungu. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Haishii hapo. Biblia inasema akaondoka hapo, akaenda tena sehemu zingine akakaa ajiombee kufa. Biblia inasema hivi, ukapita upepo. Upepo ule haukuwa kama wa Mbalizi, haukuwa kama wa Mbeya. Wa Mbeya una mavumbi mavumbi, wa Mbeya una matakataka, wa Mbeya umejaa vituko, unatengeneza kimbunga cha wachawi. Ule mpepo ulipopita ukapita na moto, akahisi ndo Mungu anapita ili afe. Mungu akasema hakuna. Baadaye Biblia inasema ikapita sauti ya upole nyororo, ikasema inuka ule, kuna msosi mbele yako, inuka ule, hakuna kifo hapo. Sema amen. Nazungumza tafsiri ya kimungu.
Wewe unaona nini? Yeremia akaona mto, akaona fito, anaziona fimbo. Na hisi kama alikuwa na mawazo kujenga nyumba, akahisi itajengea nyumba. Na hisi kama alikuwa ni mwalimu, akahisi hizi ndio fimbo za kuchapia wanafunzi. Mungu akasema ndivyo ninavyoliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sema amina. Kile unachokiona usiogope, sema amen. Mungu anaangalia vizuri kile unachokiona, anataka timize jambo. Unayenielewa sema naelewa. Unayemiliki sema na miliki. Oh, sema amen. Unaona nini? Kuna jambo Mungu anakuonyesha, anataka timize jambo. Sema amen. Sema amen. Wengi tunaona vibaya. Ukiona haumuulizi Mungu, unaanza kupambana. Nimeona nimekaa pembeni ya mtu. Nimeona nimekaa pembeni ya mtu. Nimekaa pembeni ya mtu. Nimekaa pembeni ya mtu. Alafu mtu unatisha. Nimeona mtu ananifukuza. Nikupe maneno ya mwimbaji mmoja. Anasema, walijua wanatukimbiza, kumbe wanatusindikiza. Hawakukimbizi hao, ila wanakusindikiza safari yako. Kuna mahali utafika, wenyewe watarudi. Kuna mahali utaingia, wenyewe hawataingia. Kuna mahali utapenya, wenyewe hawatapenya. Biblia inasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko matajiri kuingia ule ufalme. Sikiliza nikwambie, vile unavyomwona adui anapiga piga makelele juu yako, usizanie kama ni adui tu, huyo huyo pia ni msaada wako. Sema hivyo. Sema tena hivyo. Naongea na watoto wa Mungu. Naongea na watoto wa Mungu. Wengi tumetafsiri vibaya, tukaacha maombi, tukapambana kibinadamu na ng'oko. Yaani umeamuka usiku baada ya maombi, baada ya kuona ndoto tu, baada ya kuona maono tu, kwa jina la Yesu ninang'oa, ninapambana. Nataka nikwambie, muda mwingine kisukari haiondoki mwilini kwa sababu Mungu ameona watoto wako ni wagumu kutoa hela. Tumia hiyo kama mlango wa kuchukua hela. Kuna vitu sisi tunaonaga ni matatizo, sio matatizo. Yaani hilo tatizo lifanye kama mlango. Ugonjwa gani tunaomba uondoki? Mungu hasikii, anasikia, ila ni kamlango kakuja kwako. Hamjanielewa? Siku moja Biblia inamsema Ayubu aliumwa, ndugu zake wakakaa pembeni, mke wake akakaa pembeni, watoto wakafa, mali zikapukutika, akabaki Mungu peke yake. Na Mungu akasema ugonjwa huu sio wa kukuua. Mali zikaondoka, watoto wakafa. Sikiliza, siku isiyokuwa na jina, siku ambayo haijulikani, hata masaa hayajulikani, yakafika. Biblia inaniambia hivi, Mungu akamtokea, akakausha majipu yakakimbia, wewe vidonda vyote vikakimbia, kila kitu kikakimbia. Biblia inaniambia siku moja kanawiri, akawa mzuri kuliko mwanzo. Ninyi ni wasomaji wa Biblia. Biblia inasema akapewa mali mara mbili yake. Sikiliza hapo, Biblia inaniambia watoto wakazaliwa wazuri kuliko wa mwanzo. Vita yako inaenda kuzaa matunda, vita yako inaenda kuleta majibu, jaribu lako linaenda kuleta uzima, linaenda kuleta baraka. Vita yako inakwenda kuwashangaza wabaya wako, vita yako inaenda kuwashangaza waliokuzomea, vita yako inaenda kuwapa ushuhuda adui zako. Vita yako, nasema vita yako haijaja kukumaliza. Vita yako imekuja kuleta sura mpya. Vita yako imeleta kuleta majibu mapya. Vita yako imekuja kuleta wokovu mpya. Vita yako imeenda kuleta jina jipya. Vita yako inaenda kuleta kibali kipya. Vita yako inaenda kuleta wateja wapya. Vita yako inakwenda kuleta afya tena, kila mtu atashangaa. Unayenielewa sema amina. Unayenielewa sema amina. Unayenikubali sema amina. Unayenipenda sema amina. Unayesubiri majibu sema amina. Unayesubiri baraka sema amina. Unayeona nguvu ya Mungu sema amina. Unayeona ukombozi sema amina. Unayeona wokovu sema amina. Unayeona baraka sema amina. Unayeona kushinda vita yako sema amina, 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 amina. Sema amina. Sema tena amina. Wengi tunafikiri majaribu yanaletwa tu na shetani. Sometimes yanaletwa na Mungu mwenyewe ili kuwafanya maadui zako wafunge mdomo. Sema amina.
Wanyamaze kimya, sema amina. Waache kuongea, sema amina. Waseme Mungu sio kama mwanadamu, akili zake hazichunguziki. Yeye sio kama baba yako, yeye sio kama G7, yeye sio kama Kikwete, yeye sio kama Magufuli, yeye sio kama mjomba wako, ana hela lakini hataki kukusaidia. Yeye sio kama mtoto wako yule mgumu kama nini, amefanikiwa na kazi nzuri, lakini mpaka muombe ni kwa mwaka mara mbili. Haoni kama mama anahitaji, haoni kama baba anahitaji. Yeye sio kama kaka yako, ana uwezo wa kutenda, lakini anataka mpaka umpigie simu. Hajui kama mdogo wangu ni mhitaji. Yeye sio kama ndugu tunaoangalia kwa macho ya nyama. Yeye ni tofauti, sio kama wanadamu, akili zake hazichunguziki. Oh, sema amina. Pale wanaposubiri aibu yako, yeye analeta heshima. Pale wanaposubiri kukataliwa kwako, yeye analeta kibali. Pale wanaposubiri umaskini wako, yeye analeta utajiri. Pale wanaposubiri hasara, yeye analeta faida. Oh, pale wanaposubiri ulale na njaa, yeye analeta chakula. Mtu mmoja sema amen. Tarajia heshima, tarajia kibali, tarajia.